Katika jina la Yesu Kristo ninaharibu kazi zote za ibilisi ndani yako, ewe mkunga, ewe daktari, ewe tabibu, ninang'oa tamaa ya uovu ndani yako kuanzia sasa, ufanyike upya. Rikebosheka kaisope katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa Ujenzi Makanisa akatende jambo kwa habari ya huyu mtumwa wa Mungu. Kuanzia sasa ubadilike. Badilika katika jina la Yesu. Badilika katika jina la Yesu. Badilika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naona muujiza ndani yako, ndani ya mwili wako ukitiririka, ukiumbika katika ubongo wako, fahamu zako zikibadilika. Hii ni Ujenzi Makanisa Huduma. Ni siku nyingine ya Alhamisi ambapo tunakutana kama ilivyo kawaida kwa ajili ya kipindi chetu cha siku zote, kipindi kizuri kinachoitwa Maombezi kwa Global Donor, maombezi kwa mfadhili wa Ujenzi Makanisa. Karibu ndugu msikilizaji, ni siku yako ya kusikiliza, lakini pia ya kupata maombezi haya ambayo yatakutana na haja ya moyo wako. Ndio wewe kama ni daktari, kama ni muuguzi, kama ni mkunga, midwife, nurse, kwa jina liwalo lolote, lakini unahusika na taaluma hii ya afya, basi leo maombi haya yanakulenga wewe. Karibu tufuatane pamoja katika kipindi hiki ambacho kinaenda kutanguliwa na maandiko mawili ambayo tutaenda kuyasoma kama msingi wa kuelekea kwenye hayo maombi. Maombezi kwa mfadhili wa Ujenzi Makanisa. Twende tukasome kwanza maandiko. Andiko letu la kwanza linatuelekeza kutoka katika kitabu kile cha Kutoka na ile sura ya kwanza na mstari kuanzia wa 17. Tasoma katika jina la Yesu. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Hao wanaume ni watoto wachanga ambao walizaliwa katika ile kabila la Waisraeli, kabila la Waebrania. Wale wakunga wa Misri waliokuwa wanazalisha walipofika katika wana wa Israeli, wanawake waliokuwa wanazaa watoto wa kiume, waliwakuta ni watoto ambao walihitajika kwa mujibu wa agizo la kiongozi wa nchi wauawe, lakini hawa wakunga waliwaacha hai, tofauti na maagizo ya serikali. Walimcha Mungu, neno la Mungu linasema walimcha Mungu, ndio maana walitenda haya. Wewe mkunga wa leo, iwapo umeelekezwa na serikali ya kwamba inabidi ufanye hili na lile ambalo liko kinyume na mapenzi ya Mungu, unafanya kitu gani? Yamkini wewe ni daktari, umeelekezwa ya kwamba umtoeshe huyu mgonjwa kwa sababu za kiintelijensia, kwa sababu za kibinafsi, matakwa ya kiongozi awaye yote. Lakini wewe unachukua hatua gani? Tunaambiwa habari ya Waebrania waliokuwa watoto wao wauliwe, lakini wakunga waliohusika walikuwa ni wauguzi waliokuwa wazalisha, waliogopa kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Hawakuwaua, bali waliwaacha hai. Hawakujali kwamba hatima yao inaweza ikawa hatarini, lakini walitii sauti ya ndani ya moyo wao kwamba sitamtenda dhambi Mungu, bali nitawaacha hai hawa watoto, maana wana haki ya kuishi. Ndiyo, wewe kama muuguzi unachukua hatua gani unapokutana na mazingira kama hayo ambayo unatakiwa uende kinyume na mapenzi ya Mungu katika utumishi wako? Unachukua hatua gani? Challenge inakuwepo hapo. Najua una changamoto nyingi. Yamkini umeambiwa kwa kufanya hilo utakalolifanya utapata hela nyingi sana, lakini je, ni mapenzi ya Mungu? Hiyo ni changamoto. Lakini hebu tukasome tena maandiko mengine kutoka katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 13 na mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, Lakini ninyi hubuni maneno ya uongo, ninyi nyote ni matabibu wasiofaa. Laiti mngenyamaza kabisa, hilo lingekuwa hekima kwenu. Matabibu wa uongo, mnazungumza maneno yasiyofaa, mnawaambia wagonjwa mambo ambayo sio tofauti na maadili yenu. Inawezekana unamshawishi mgonjwa ufanye mambo yasiyofaa, unamshawishi mgonjwa uweze kwenda naye katika mambo ya ngono, unamshawishi mgonjwa atoe rushwa ijapokuwa si halali. Wajibu wako ni kumtibu, wajibu wako ni kutenda haki, utende, utimize majukumu yako, lakini umemtishia maisha yake kwa sababu umemwambia pasipo kutoa hicho kiasi cha pesa akupe wewe, hutaweza kumtibu. Hautendi iliyo sahihi, unatenda mambo yasiyofaa. Neno la Mungu linasema ya kwamba ninyi hubuni maneno ya uongo, mnamdanganya, mnamwambia dawa haipo, wakati dawa ipo, store ipo, imejaa tele, lakini unasema hii dawa haipo, ni mpaka ukanunue katika lile pharmacy ambalo linapatikana katika kona ile. Kumbe ile pharmacy ni ya kwako. Unafanya yasiyofaa, unabuni mambo ambayo sio. Mungu anasema hiyo haifai. Ni aheri ungenyamaza kimya, ungekuwa salama, lakini kwa sababu umesema yasiyofaa, Mungu hapendezwi nawe. Kumbuka umepewa hiyo dhamana, ni ya kiutumishi, ni ya kimungu. Tabibu anafanya kazi ya kimungu, maana anashughulika moja kwa moja na uhai wa mwanadamu. Angalia kama umepewa dhamana kubwa kama ile, na wewe unafanya mambo yasiyofaa, mbele yako iko nini kama sio laana? Mbele yako iko laana. Kumbuka uhai wako umeshikiliwa na Mungu mwenyewe, nawe utakapoiua huo uhai wa mtu ambaye hana hatia, jua ya kwamba wewe utadaiwa damu yake katika mikono yako, na hutaepuka hata kidogo ghadhabu ya Mungu, hutaepuka. Tenda yanayofaa. Neno la Mungu linasema acha kubuni maneno yasiyofaa, maana kwa njia hiyo unajitafutia hatia, na hiyo hatia hutaepukana nayo. Aheri utende haki na Mungu ataenda kukubarikia kwa kipato chako unachokipata kile kikakutoshe. Ewe tabibu wa kweli, umewekwa pale kwa kitambo tu. Kumbuka hilo, uko mahali pale kwa mpango wa Mungu, naye Mungu akiamua kwa wakati wote na utatoka. Nafasi ile umeikalia ya maamuzi kwa ajili yake ya watu, na wewe unaichezea nafasi hiyo, unawazungusha zungusha wahitaji badala ya kuwapatia haki zao, lakini unaendelea kuwazungusha, hatimaye wanaingia hasara, wanapoteza ndugu zao, wanapoteza watoto wao, wanapoteza wazazi wao kwa sababu ya uzembe wako na pengine tamaa yako. Ninaomba kuanzia leo, hakikisha unasema maneno ya kweli. Neno la Mungu linasema usiwe mtu wa kubuni maneno yasiyofaa. Ewe muuguzi, mche Mungu, uwe kama wale wa wauguzi wa Kiebrania, ili ukapate heri na miaka mingi, ili Mungu akakubarikie na wewe Mungu akaenda kukubarikia. Naomba sasa na kwenda kukuombea. Tumaini lako liko leo hii ni katika maombi haya. Moyo wako utaenda kubadilika sasa. Simama sawa sawa, ungana nami katika maombi haya. Ewe daktari, ewe muuguzi, umepewa jina kubwa ya kwamba wewe ni mkunga, wanakutumainia watu, umebobea, una uzoefu mwingi, lakini tumia hiyo uzoefu, tumia hiyo title yako nzito kama kiongozi mwadilifu ambaye una hofu ya Mungu ndani yako, ili Mungu akakubarikie maisha yako. Na wewe daktari vivyo hivyo, naomba sasa nikakuombee. Umejitahidi wakati mwingine kuacha hiyo tabia, umeshindwa, umesutwa na watu wengi kwamba wewe ni mbaya, na wewe hata umejitambua, na sasa unatamani kuacha, lakini imekuwa ni ulevi kwako. Rushwa kwako imekuwa ni ulevi. Oh, tamaa yako ya ngono imekuwa ni ulevi. Na sasa naenda kukuombea ili uondokane na hiyo kiu. Sikiliza, twende pamoja katika maombi haya. Katika jina la Yesu Kristo, ee Yehova, ninakuomba Bwana, Ninakusihi Jehova, mrehemu mtumwa wako huyu, mrehemu mwana wako huyu ambaye amekiri ya kwamba ametenda dhambi. Msamehe Bwana dhambi yake ya kuua, msamehe Bwana dhambi yake ya kuua. Yametenda maovu katikati ya chumba ambacho alitakiwa toe huduma iliyo mwadilifu, lakini amekitumia kama ni danguro. E Mungu, naomba umhurumie, mrehemu Baba. Ninakemea hiyo kiu, ninakemea kiu yako ya uovu, kiu ya kutenda dhambi, kiu na tamaa mbovu, tamaa ya uasherati, tamaa ya ulevi, tamaa ile ya mauaji, tamaa ile ya kutokujali, katika jina la Yesu Kristo na ing'oa ndani yako, katika jina la Yesu Kristo na ng'oa uharibifu uliojengeka kwa miaka mingi ndani yako. Ninavunja kila nguvu ya giza ndani yako, maumivu ambayo umeshindwa kujinasua nayo ninayang'oa katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo na ikatende kazi ndani yako. Kile kisichowezekana kwa Mungu kinawezekana kwa jina la Yesu. Rokaorirabase rikarokandariraisha katika jina la Yesu Kristo ninaharibu kazi zote za ibilisi ndani yako, ewe mkunga, ewe daktari, ewe tabibu, ninang'oa tamaa ya uovu ndani yako kuanzia sasa, ufanyike upya. Rikeboshenga kaisope katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa Ujenzi Makanisa akatende jambo kwa habari ya huyu mtumwa wa Mungu. Kuanzia sasa ubadilike, badilika katika jina la Yesu, badilika katika jina la Yesu, badilika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naona muujiza ndani yako, ndani ya mwili wako ukitiririka, ukiumbika katika ubongo wako, fahamu zako zikibadilika, zikipokea muujiza wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Pokea na achilia uponyaji ndani yako kuanzia sasa. Wewe ni kiumbe kingine kwa jina la Yesu Kristo wa majeshi. Asante Yesu. Rakabashangabaliakate. Amini, Mungu amekwisha kufanya. E mtu wa Mungu uliyenisikiliza na kunifuatilia, Mungu kesha fanya, ni kazi kwako. Tembea katika upya, achana na tabia ya awali, pokea muujiza wako. Amini katika hili, kwa kuwa Bwana wa Ujenzi Makanisa ni Mungu wa kweli aliye hai, atendaye katika uhalisia. Nimemwona mimi, ni shahidi namba 1, na wewe kwako utakuwa na mashahidi namba 2 katika jina la Yesu. Mara muujiza huu utakapokuwa umedhihirika ndani yako, kama ilivyo kawaida, utaratibu wetu ni kwamba tunakushauri nenda kampe Mungu utukufu, mpe Mungu utukufu kwa sadaka yako njema ya Ujenzi Makanisa, na utaituma kupitia akaunti namba zinazoonekana katika skrini hii, ikiwemo akaunti ya CRDB na za M-Pesa na Tigo Pesa. Fanya lipaswalo na Mungu atakubariki tena na tena na tena na kudumisha muujiza wako. Amin. Ndivyo anavyofanya. Wengi wamefaidika, ni zamu yako sasa. Pokea katika jina la Yesu. Hadi hapo tutakapokutana tena mara nyingine, siku na saa kama hii, napenda kukuaga mpendwa wangu. Mungu akubariki. Bye.